Umesema unataka gari.
Ndio maana nikamwambia pale, jamani, mchangieni mtumishi gari kwa ajili ya kueneza Injili.
Sawa. Sawa.
Injili isonge mbele.
Sawa.
Injili bila gari hakuna injili.
Hakuna injili kweli.
Mtumishi bila gari hakuna injili.
Si chochote.
Yaani si chochote, gari ndio kila kitu.
Umetusaidia sisi tukapata magari na wewe utapata gari.
Ndio hicho ninachosema kwamba ndio hicho ambacho ndio maana kila mtu nambariki kanisani pale.
Nashukuru sana mtumishi. Sawa. Bwana, ndio maana nimekuja hapa na mimi kutoa mchango ambao ninao.
Bwana umenipa waumini wasikivu, waumini wenye nguvu, wenye huruma.
Naam. Sawa.
Hivi nimrudishie nini Bwana?
Sawa.
Hebu tuimbe. Nikurushie nini Bwana?
Nirudishie nini Bwana kwa ya.
Kwisha wewe. Kwisha kabisa.
Nimesahau hiyo nyimbo.
Ila ni nzuri.
Ni nzuri kweli.
Ni nyimbo ambayo inaamsha kanisani wakipiga pale.
Ewe, nimeisahau sijui maombi.
Pia naga kiamsha napenda sana.
Sawa sawa. Basi mimi naomba nipokee.
Sawa. Sawa.
Hata mama yako angekuwepo hapa nadhani angepokea kwa vigelegele.
Basi upige magoti mara moja.
Aha.
Atatuingiza mkenge hapo.
Kwamba tupokee kwa mbwembwe hizo.
Kwa mwemwe ndio upige magoti. Naam.
Nani Dorcas? Njoo.
Bwana nakukabidhi mtu huyu mbele zako, mpakwa mafuta wako na mleta mikononi mwako ili kwamba uweze kumbariki.
Yaani nani bwana. Ebu.
Angalia.
Nani, ebu.
Samahani, bado sijamalizia.
Ndio nasema ebu.
Mchango wangu bado upo katikati hapo.
Ndio nasema hivi ebu.
Bado mchango upo katikati hapo.
Na nimeuona. Nimesema hivi, yani samahani.
Sawa.
Samahani kidogo.
Alishakusamehe. Au tungeingia ndani tukaombea ndani.
Samahani, yani sijaelewa.
Sawa.
Mchango wako wewe ni fedha ama ni hichi ambacho unataka kukifanya?
Si mchango kama unaotupaga wewe bwana. Ni mchango wa maombi na kuweka watu mbele za Bwana ili kwamba njia zako zikafunguke, milango yako ikafunguke, unatuambiaga ili kwamba sijui aitawanye bahari ya Shamu, sijui huku na huku unasemaga.
Ipi? Yaani hapa tuko Tanzania, bahari ni ya Hindi.
Sawa.
Ipi njia ikafunguke?
Ndio sasa zile baraka ambazo wao wanatumiminia, nikasema mimi nije nikumiminie. Nitaka nije na wanakwaya kidogo, hawana muda, hawajali watumishi wetu.
Kwa hiyo samahani, hizi sio hela.
Hizi zinapeka ada kwa ajili ya mtoto wangu asome. Sasa mtoto hawezi kusoma sababu kwa maombi yeye. Hii ni ada ya watoto wangu.
Aha.
Mwanangu Mordekai, sawa, ndo ada yake.
Ndo ada yake.
Nikasema kipindi napeleka ada ya mtoto wangu, nikupitishie kidogo mchango wangu kidogo nilionao. Ni maombi, hata kama atafika katika ozone layer, lakini atakuwepo mwingine wa kuyatoa pale na kufikisha kwa baba, na kisha baba akiyachukua atakushushia gari, atakuletea gari.
Yaani, hebu bana, hebu bana, hebu bana.
Pokea gari, pokea gari.
Nipokee hii gari kwa gari.
Pokea.
Kazi gani ninayofanya nipokee gari? Hebu bana.
Nakupatia gari baba, mpe gari baba, nabariki makalio yake kakalie gari.
Basi. Hebu acha bana. Hebu acha ujinga bana. Hebu tuheshimiane. Hebu naomba nenda.
Namwaga baraka uanze kutembelea makalio.
Nasema yaani niweze kunyanyua makalio yapi?
Yaani utembelee makalio.
Hebu nenda basi bana. Wewe umeshtuka, wewe mjanja kumbe.
Naam.
Kwenye ile kanisa wewe ndo mjanja.
Mjanja.
Wewe ndo mjanja.
Bwana, utakuwa unaombea hawa hao.
Kumbe abiliwi bure.
Mnaolingana akili. Ningekutandika maombi hapa.
Basi samahani, wewe mjanja.
Hela ni kwa ajili ya familia, sawa?
Familia, najua. Kweli.
Nyie tutakula hizo hizo fungu la 10 ambalo liliandikwa kwenye Biblia.
Kweli, kweli.
Ile ya kusema unataka gari la mchungaji, nitakukata maombi.
Ndio nasema hivi wewe ni mjanja.
Sawa.
Yaani nimeingia cha kike sasa ni kwako.
Sawa, tena cha walemavu. Hao wanawake ni walemavu.
Aha, yaani sitaki
Vifupi viko humu.
nikipata mimi kama we nimeisha.
Umeisha, Yeah, you are done.
Yaani nimelala njaa. Hii nyumba nitafukuzwa.
Bwana, mimi kidogo ni mtu wa kuvaa miwani ili nisione kele.
Aha.
Basi mama, nikawashughulikia watoto zangu.
Nashukuru.
Kamate mnaolingana akili.
Aha.
Asante.
Sana.